Matumaini yangu ni kwamba umzima wa afya, mpendwa msikilizaji, popote pale unapotusikiliza, na karibu basi kuifuata kipindi chako Maoni Yako kutoka shirika La Benevolencija Grand Lac, kipindi ambacho kinazungumzia kuhusu kuishi pamoja kwa amani na kuhusu utatuaji wa mizozo katika nchi za Maziwa Makuu. Wiki hii, msikilizaji wangu, tutazungumzia kuhusu nini cha kufanya ili kuzuia kurudi nyuma kwa waasiriwa wa kiwewe.
Mpendwa wasikilizaji, katika kipindi hiki kipya cha Kumbuka Kesho ambacho tunatoka kufata sote, tumeona ni mara ngapi Mama Papi bado hajapona kabisa kutokana na kiwewe chake, licha ya maendeleo kurekodiwa katika kituo cha wagonjwa wa akili. Kwake anasita kwenda sokoni peke yake, anasubiri Neli amshindikize huko. Sababu pekee ni kwamba hataki kukumbuka matukio ya kiwewe aliyokuwa nayo hapo awali sokoni. Neli anachukua nafasi hiyo kumtia moyo ya kwamba anapasha kujiamini kwa sababu ana uwezo. Umuhimu ni kujiandaa kisaikolojia kwa yale anaweza kukutana nayo nje na ambayo yanaweza kumkumbusha mambo mabaya yaliyotokea huko nyuma.
Wasikilizaji, tukio hili linalotokea katika Bugo Nord linaonyesha kile tunachokiona katika jumuiya zetu. Waathiriwa wa kiwewe hupata shida kutoka katika hali hii, wanaishi dalili za wasiwasi, woga, huzuni, na haswa wanapokumbuka matukio au matukio mabaya yaliyowapata. Mchakato wa uponyaji ukiwa mrefu sana na si rahisi kushinda, wengine hurudi kwenye hali ya awali baada ya kuwasiliana, ambayo kwa namna moja au nyingine huamsha kumbukumbu zilizowapeleka kwenye hali hii. Hivyo basi, umuhimu kwa wale wanaoishi nao na hata wapenzi wao kuwasaidia kwa njia moja au nyingine kuepuka hali hii ya kiwewe. Na kwa kuyazungumzia, tulimwalika Bi Judith Mululu akiwa assistante psychosociale, yani msaidizi wa kisaikolojia wa kijamii. Pia tuliweza kumwalika Bwana William Nihanga, yeye ni mwanasaikolojia. Kwa hakika tutafuata pia maneno ya wakaaji fulani fulani tuliokutana nao huko Kivu Kaskazini kama katika jimbo la Kivu Kusini.
Wasikizaji, msisite kujiunga nasi kwenye kipindi hiki Maoni Yako. Ikiwa una maoni au pendekezo, tuma ujumbe kwenye namba zetu zifuatazo: +243 99 90 91 101. Vilevile unaweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye Colette Salima toka mji wa Bukavu, tunakuletea kipindi hiki. Karibu kujiunga nasi.
Na bila kuchelewa tusikilize maneno ya wakaaji tuliokutana nao Paluvungi katika uwanda wa Ruzizi na wale wa Nyiragongo huko Kivu Kaskazini. Tulitaka kujua wanafanya nini ili kuwasaidia watu ambao ni waathiriwa wa kiwewe kushinda hali hii, haswa wanapokuwa na ugumu wa kustahimili uzoefu wenye uchungu. Wafuate.
Kwa kusaidia watu wenye matatizo kama kina mama, tunawajongelea kwa kusaidia na msaada, kuacha katika mouvement ili wapoteze ile mawazo, na kama ni mtu mwasha perdre connaissance, tunambebaka psychologiquement, kumpatia maconseils, kumsaidia kumtosha kwanza ile mawazo, kumuonesha tena ke mtu anaanza enza maisha tena a zero tena na naendelea. Ndio sisi tunabasaidia kuwapatia makazi na kuwajogelea juu ya maconseils.
Juu ya kusaidia mtu sana ule, unaweza kwanza ikala naye, unamuuliza le pourquoi ya ile traumatisme yenyiko nayo. Akisha kuelezea, unampendekeza, unamuonesha kama ni magumu. Kila mtu anapitiaka magumu, na magumu kama huyu kufa iko tu na mwisho. Kama uko na gizi ya kumsaidia, unaweza msaidia. Kama una gizi ya kumsaidia, unamsaidia na maparole za kumsoulager na kumuonesha kiaiko njo mwisho ya dunia. Anaweza sumbuka leo, anaweza pitia magumu leo, mekesho Mungu na anamkumbuka, anasaidia naye wengine wenye wako mweta yenyewe naye iko ndani. Sasa vile watu bako traumatisés juu ya vita, walikimbia vita, banacha makwao, vitu yao wenyewe walikuwa bashalima mashamba, banakia tesekea huku muhima nyumba yenyewe haina chambre nini, banafika huku banakutana sote wengine bako bien, banajisikia bako mubaya sana. Me ukakutana na mtu mweiko sa vile ule, unamuonesha kihaiko njo mwisho ya dunia, na vita nakuwa na mwisho.
Kitu cha kwanza chene mtu anaweza fanya kwa kumsaidia ule mtu kwanza ni kumsogeza kwanza karibu na wewe. Baada ya kumsogeza, unamwonyesha kama c'est normal, Donc vinakuwaka tu, yeye haiko wa kwanza au wa pili au wa tatu. Baadaye akisha tulia atatoka pale na comprendre que c'est normal. Juu par exemple mie sa papa alikufa, mtu sasa alikuwa anakuya niambia pole, nasikia kama tena iko naniongezea maumivu.
Mie ndezi mwambia kwa kweli ajipe moyo, asione shida yenye iko nayo, kwa sababu shida ya mwanadamu haishake na magumu ya mtu ni siku zote. Me ajipe moyo, asione magumu iko nayo ke haiwezi isha. Saa yoyote magumu ya mwanadamu inakuwaka na inamalizika.
Wasikizaji, kama mlivyofuata hivi punde pamoja nasi, wakaaji tuliokutana nao wote wana kauli moja kwa kuwa ni lazima kabisa kushirikiana na watu wenye matatizo ya kiwewe ili kuwasaidia kujiondoa katika hali hii na hasa kuepukana na kiwewe tena. Na wataalamu wanafikiria nini kuhusu shida hiyo? Tulikutana Paluvungi Bwana William Nihanga, yeye ni mwanasaikolojia. Mama Papi amejizuiza kwenda sokoni kwa sababu anaogopa kukutanana na yaliyompata huko nyuma. Je, unafikiri kwamba wakati mgonjwa wa kiwewe anapita katika jumuiya hii ambapo amekumbwa na matatizo mabaya yanaweza kuhatarisha kwa kuamsha kiwewe kilichozikwa wakati wowote sababu tu kichochezi kiliiwasha?
Unaiwa traumatisme ni hali ambayo nafikia mtu ambaye hakukuwa na tumainia kama tutamfikia, na ile naleta vidonda ndani mwake, na yawezekana kama mtu anapita mahali ambapo amepata ile ajali inapaswa tena mkumbushe, ilete kumbukumbu ndani mwake, anakumbuka kwa maana ni kilonda ambacho kinamgusa ku ngambo ya kichwa, na ile ngambo ya kichwa na trene vitu vya zaidi vya nje, c'est-à-dire physique, mecho kuona tena, na ile kumbukumbu inakuya tena paske ile blessure wala ile kilonda iko stocké ndani mwake, na itaweza tumana mtu tena akiona ile fasi anakumbuka. Hata leo kuko wengi ambao wamehama mwingine juu ya ile ile tu, akiona tena anafika pale anaanza ogopa, na kipita pale tena wala kikumbuka tena, ile inaleta tena maumivu zaidi. Kukumbuka tena itaweza sababisha kama ule mtu tena aendelee kusumbuka, kwa maana kuko watu ambao wanasumbuka, labda hawataeleza kama wanasumbuka, wanaendelea kuteseka hivyo, lakini akikumbuka ataweza kuwa iko yeye peke tu binafsi mkitanda analala, na ile kumbukumbu akikumbuka tu ataweza toa machozi, ataweza kukosa hata usingizi, analala iko na waza, na mtu unamkuta anaendelea kugonda, hautayua iko na gonda juu ya nini. Kumbe kuko situation fulani wala kuko kitu fulani ambacho kilimufikia kenye hakuwa na kusudia juu ndio maisha ile yenye kamsababisha kusema kila mara anapokumbuka inamletea swate kidonda ndani mwake, analia, inakuwa kilio kila wakati na anakosa hata matumaini ya kuishi.
Kwa mtazamo wako, kumbukumbu ya ile matatizo ambayo imemsababisha mtu kuwa na traumatisme, je, inaweza kusababisha tena ugonjwa huu kuendelea sababu amepita tu mahali ambapo amepata shida hizo? Tunaweza kuelewa nini kwa ajili ya retraumatisation?
Retraumatisation ni ile kitendo ambacho kinarudilia mtu wakati alikuwa déjà traumatisé, c'est-à-dire que alipataka ile ajali, ile ajali inabakia muyeye, hakuizungumzia mtu mwingine wala hakupata soin approprié, c'est-à-dire madawa za kumsaidia kupata kabisa afya, na ile inabakia muyeye.
Tunaweza fasiria namna gani kwamba mhanga ambaye anapata matibabu katika kituo anaweza kukumbuka tena yale ambayo yamemfikia? Je, inawezekana kupona hali hiyo ya trauma?
Ndiyo mhanga wa trauma wakati iko katika kituo cha afya anaweza kupona, na wakati iko pale vile il faudrait kuyua agent causal nini ambayo imesababisha kama ule mhanga kuwe traumatisé, juu kuko ile tunaita psychothérapie familiale, faudrait soit faire intervenir aussi famille na barafiki pia, juu mtu atuko iko kituo cha afya wanganga wanamtunza, wakimtunza atarudia tena ndani ya jamii. Akirudia ndani ya jamii, faudrait ile famille nayo baioneshe kama huyu mtu ashakuwa na tatizo fulani fulani, bayue namna gani batuweze kuwa namjogelea polepole, wamshaurie, bamutie mweta yenyeko normal, kwenye hakuna fujo zaidi, kwenye kutakuwa vitu ambavyo havitamkumbusha tena ile ma situation zenye alipataka wakati haba mu famille haba intéressé beaucoup plus wala barafiki, mtu atuweze kuwa ndani ya hospitali na anapona, na kitoka kutena ku hospitali naingia tena kunyumba ile ile mahabari zenye zitumanaka anakuwa traumatisé, baki mu famille kimuletea tena zile zile, atakuwa tena retraumatisé, atapata tena ile ajali ya kichwa na inatumana tena mtu anaendelea kuwa Mgonjwa vile na anaendelea kuteseka tena. Kumbe kama msaada huo hautoshi, yapashwa kwanza mtu yeye mwenyewe asikie kama atapartisipe kwa matunzo yake na asikie kama haiko yeye mwenyewe.
Na kama ilivyotangazwa mwanzoni, tunapokea Bi Judith Mululu, yeye ni msaidizi wa kisaikolojia na kijamii. Ujambo Bi Judith.
Jambo.
Najulisha kuwa tunakuwa pia na mwandishi wetu Nathalie Mubigalo. Swali ya kwanza ninayo Bi Judith, je, unafikiri kwamba retraumatisation inawezekana kwa mgonjwa ambaye anafuatwa na wataalamu? Ikiwa ndiyo, hii inawezekana lini?
Ndiyo, inaweza fika ku niveau ya environnement yake, kunyumba batu benye anazoea, ça peut arriver même quand iko suivi kwenye anazoea, bakikuwa biko naongea na malangage zenye ziko déplacé, ça peut arriver que anapata tena, anakuwa rechoqué de nouveau.
Na nini yaweza fanyika ili kuéviter hiyo retraumatisation?
Yenye neza saidia ni parce que mu cadre ya conversation njo vile yote vinarudiaka sa watu viko naongea. Alors c'est conseillé kuadapter ma communication ou alors dans la conversation ma forme za verbalisation zenye ziko planifié au zenye ziko plus informel, tusi kuwe munjia ya kukamatililia vitu tel que tunaviona, mais kuingia mudi ya ule mutu, tunaingia mu système yenye ameadopte na tuna créer conversation selon le système de communication yenye la personne vient d'adopter. Ça peut aider la personne à ne pas retomber dans le traumatisme. Ou alors tunakuwa na lomba permission. Quand on veut tenir une conversation, on laisse à la personne le temps de se préparer. Tunamwachia wakati ya kujitayarisha. Mi nataka niongee na wewe ku sujet fulani par exemple. Ah, kama anakwambia haiko tayari, usiforce. Akisema iko tayari, ale unaongea naye kwa ile sujet, mais na uko na maréserve na kabisa unakamatililia ligne yake yenye iko natembelea yako, njo na wewe unatembelea yako.
Madame, na ku niveau gani soutien mutuel inaweza kusaidia ule mtu kusahau ile maévénements zenye alipitia?
Le soutien mutuel iko très important, inakuwaka na importance sana. Ku niveau gani? Ku niveau ya bon, en psychologie wanaongeaka juu ya thérapie de groupe, mais dans une forme informelle ile thérapie inaweza intervenir mtu akikuwa mwenye anakuwa mu interaction na bengine, anakuwa mtu wa kuongea na bengine, wala bengine wanamusogelea, wanakuwa watu wa kukia muongelesha. Mwa ile kuongea naye inaweza musaidia kwa juu mukuongea bila hata yeye kueleza magumu yake, mwingine anaweza eleza shida yake, yani anakutana yake inakuwa ya huyu inakuwa tena nguvu kunishinda, inampatia moyo, inampatia courage. Kumu intégrer vraiment dans la gestion des affaires yenye na muzunguruka, ça peut l'aider. À chaque fois que iko intégré, anajisentir iko vraiment importante, ça permet aussi de relever la personne à un certain niveau.
Msikilizaji mpenzi, cha ziada sina, ni hapo ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi chetu Maoni Yako siku ya leo. Nakumbusha kwamba tulizungumzia kuhusu nini cha kufanya ili kuzuia kurudi nyuma kwa wanasiriwa wa kiwewe. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na mimi Colette Salima tuliwaletea kipindi hiki. Unaweza kuendelea kufuata kipindi chetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu Maoni Yako, na hapo unaweza kuacha comment zako.